Kwenye engo 10 na ikakupa relief.
Oh yeah.
Sawa.
Kuna kitu pia mimi ningependa uniambie kuhusiana na watu kiujumla, Kisarawe lakini pia Kibaha, wote ni mkoa wa Pwani. Nataka nifahamu kwa sababu tunasikia story nyingi sana kwa watu ambao ni wa Pwani. Shughuli za hapa na pale, kucheza, yaani shughuli ni nyingi kuliko muda wa kufanya kazi. Wewe umekaa nao, hebu niambie kuhusiana na watu wa Pwani wako.
Oh, kama ufanye kazi utakuwa hauwezi kuwa, utakuwa umeshapotea.
Kwa sababu watu wa Pwani kuoa, shughuli, yani kila siku mtu yuko kwenye kigodoro, kila siku kwenye vitu gani?
Hapana, sio kila siku, ni vitu vina msimu wake. Kwa hiyo labda tu kwa sababu ni vitu labda jamii nyingi labda mambo yao ya kiasili hayavumi. Lakini watu wa pwani wanapenda utamaduni wao, lakini sio kwamba wafanye kazi.
Oh yeah.
Kazi wanafanya, ndio maana wanaishi, wanakula, wanavaa.
Safi.
Lakini wanapenda pia kudumisha na utamaduni wao.
Mkubwa, hapa tumetoka kuzungumza muda si mrefu kama dakika 30 fulani zilizopita kuhusiana na fashion mpya ya ndugu wasanii kuonekana kwenye baadhi ya videos wanakula fegi sana. Kila promotion mtu anakula fegi na vitu kama hizo. Tumeona pia hata sasa hivi vijana wa new generation kibao kwenye promotion zao, picha zao nyingi, moshi ni mwingi, moshi ni mwingi sana.
Lazima likupe question mark.
Nikataka nifahamu kwa namna moja ama nyingine, jambo kama hili kiserikali pale inakuwa inafanya wasanii ndo hawapati michongo au ndo inakuwa inatakiwa tuwawekee sheria kwamba hivyo vitu visiwe vinakuwa entertained kwenye hizi mambo, kwa sababu watu wengi wanakopi. Kwa sababu kama juzi kati tumetoka kushuhudia ile hani inapigwa kwenye shule fulani hadi walimu kama wakashushwa vyeo na vitu kama hizo.
Kawa cost fulani.
Ni kama imekuwa sasa fashion sasa hivi, yani kwamba mtu anaona sasa mimi nikiwa zangu na fegi ndo napata clip kali.
Okay, mimi labda nitoe comment moja ambayo niseme muziki unakuja na vitu vingi.
Yeah.
Sisi tuna muziki wetu wa kizazi kipya una Umarekani mwingi ndani yake. Haswa Umarekani wa watu weusi ambao ndio wengi sisi tumechukua muziki wao, pamoja labda na Nigeria na South Africa. Sasa ni lazima ujue kwamba kuna mambo ambayo kule mengi sio ya msingi ya kuachana nayo, na yanaweza pia kukupoteza na akakukosti na tuna historia nyingi zimekosti watu kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo hata mimi kwa wasanii, mimi nafikiri ni bora ujifunze kile ambacho ni kizuri. Kuna vingi ambavyo sio vya maana, ni vya kuachana navyo. Mimi nilikuwa kwenye rap, nilikuwa napenda rap kama art, au nampenda Jay-Z au Lil Wayne kama art. Lakini kuna mengi ya hip hop nilikuwa siyapendi. Kuna wanamuziki wengi wa hip hop wanaongea violence, wanaongea kutokwenda shule, wanaongea kuuza madawa kulevya, wanaongea ku abuse mwanamke na kadhalika. Kwa ile art mimi nilikuwa naipenda, lakini sio yote yanayokuja nilikuwa naipenda. Kwa hata wasanii na wengine wanaotizama na wanaosikiliza wote wasipokee mambo kikasuku. Kuna mambo mengine unayaacha, lakini kuna mengine ambayo ni mazuri, ile art na ubunifu na ukopi. Lakini sio kwa sababu pia ndani ya muziki wa msanii kuna tabia zake na kuna mambo yao na kuna mengi sana ni mabaya.
Oh yeah.
Kwa hiyo pia unapokopi usikopi kama uone. Chuja. Kwa mfano zamani niseme mambo ya drugs yalikuwepogi, watu wengi pia walikopi kuanzia huko kwao na huko. Ilikuwa issue. Sasa hivi wenyewe Marekani wana discuss sana kuhusiana na muziki wa drill na violence. Ni muziki ambao unaabudu sana violence. Na ukienda kule kwao vijana wengi wanakufa kutokana na hiyo hiyo nini? Na hiyo hiyo violence. Kwa hiyo kama ninavyosema, muziki kama sanaa una mengi ya mazuri, lakini muziki kama utamaduni wa watu na mambo yao, kuna mambo ambayo inabidi waachie wao. Yeah.
Okay, nibaki kwenye sanaa ya muziki hapa Tanzania. Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa la wasanii kuweza kufungiwa nyimbo zao ikiwemo audio pamoja na videos, na hii imeweza kutengeneza taswira tofauti tofauti kwamba wasanii wanaona kama wanaonewa, lakini pia mamlaka husika inaonekana kama vile inafanya kazi yake kiusahihi kabisa. Iko hivyo. Nataka nipate maoni yako kwa hii scenario ambayo inaendelea sasa hivi kwenye sanaa.
Wanasema ukipewa mengi utatarajiwa kwa mengi. To whom much is given, much is tested. Ukishakuwa artist, yani kubali ukataa, umeshapewa vingi, umeshapewa sauti ambayo ukifanya kitu watu wengi wanakuangalia. Kwa hiyo lazima watu wataanza kuwa makini na kile unachokisema na unachokifikisha, kwa sababu wanajua kinafikia watu wengi na kina nguvu. Kwa hiyo cha kwanza ni matokeo huyo msanii mwenyewe kuwa mkubwa na kadhalika. Kingine ni huo mgongano wa tafsiri wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba uzuri BASATA sasa hivi wamefungua conversation, mazungumzo.
Oh yeah.
Ni wakati wa wasanii na BASATA kwa pamoja kuzungumza.
na kuona kwamba okay, kipi tunaweza kwenda nacho na kipi hakiwezi kwenda nacho, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kina nguvu na msanii ni mtu ambaye ana nguvu.
Safi. Kwenye uongozi kuna hii ambayo ipo, naomba unisaidie leo. Uwepo wa watu wazima wenyewe tunasema wazee, alafu kutokamilika kwa mambo ama vitu vingine kutokufanyika kabisa. Unasema bwana pale hapawezi kufanyika ile wizara kwa sababu wazee wengi pale. Hebu naomba uniambie hiyo leo.
Kwenye lolote nafikiri unahitaji pande mbili, unahitaji wazee, unahitaji vijana. Vijana wanakuwa na energy, wanakuwa na ubunifu, wanakuwa na uthubutu na wanakuwa na maono. Wazee wana experience, wana busara na wamefanya experiment nyingi, wanajua nini kinafanya kazi, nini hakifanyi kazi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na combination. Kuwa na wazee na kuwa na vijana. Ili vijana walete energy mpya, walete ubunifu, walete mawazo mapya, wa challenge mambo yanavyotizamwa na kufikiria, and then wazee wanaweka ile wisdom, wanaweka ile experience na wazee ni kama shock up, wana calm things down.
Sasa.
Saa nyingine vijana, unajua wewe ujana hauna tahadhari nyingi. Na wakati mwingine kuna mstari mwembamba kwamba kujaribu ndo kujua vitu vipya, lakini ukijaribu bila tahadhari unaweza ukavunja hata vile ambavyo vilikuwepo na ukakosa vipya. Kwa hiyo sasa nafikiri wazee sasa wanasaidia kukaa kwenye hiyo balance.
Okay.
Kwa hiyo ukiona kama unalalamikia sehemu ni kwamba ni kuangalia hiyo sehemu, je, pakoje? Basi mseme jamani hapa tunaona balance haijakaa vizuri, tu balance.
Safi.
Disemba 14, 2018, mzee mkubwa wangu uliachia ngoma moja ile inaitwa Massage. Massage sasa hivi madangulo yanafungiwa sana. Nataka nifahamu idea ya massage ile ngoma, kwa sababu mle ndani ulikuwa unatuambia ipo haja sisi washikaji kulipinga hili swala, kwa sababu kuna wana wanajiacha mle ndani wanafanya mambo yao wanaondoka zake. Nataka nifahamu ile idea ulipata kutokana na nini, kwa sababu sasa hivi naona mimi nimeirelate na mambo ya madangulo kufungiwa na kwa sababu naona kama ni the same thing.
Nilikuwa najaribu kuona kwamba hichi kitu unaweza ukakifanya kama professional kikaenda, lakini kulingana na sensitivity yake kuna mstari mwembamba sana kati ya kuponyoka kutoka kwenye professional na kuingia upande mwingine. Ndio ambacho nafikiri kwenye wimbo ambacho nilikuwa nimekisema. Kwamba najaribu kusema inawezekanaje mambo haya yanatokea?
Sawa, mimi nikazie hapo, mheshimiwa, kama NIKKI wa Pili tuzungumzie hili kwenye swala la malezi ama namna ambavyo mazingira yanaenda sasa hivi. Tukirudi kwenye wimbo wako wa Good Boy, na kumbuka kuna mstari unasema good boy huamka mapema, kama kuna kitu kinamuumiza afiche, anasema.
Afishi anasema.
Sasa hivi wa baba wengi ama sisi jinsia ya kiume tumekuwa tuna mambo mengi sana ambayo yanatuumiza kwenye jamii na si wepesi wa kuzungumza.
Yeah.
Naomba tuweke maoni yako kuhusiana na hii scenario ambayo ipo. Yaani watu wengi si wepesi sana kuzungumza masuala yao ambayo yana, yes, jinsia ya kiume inakuwa inawaumiza sana hiyo.
Haswa hasa jinsia ya kiume.
Cha kwanza sasa mwanaume, unajua sisi ulimwengu wa wanaume unasema huo ndio wanaume. Yaani kuvumilia ndio wanaume.
Ndio wanaume wenyewe.
Lakini nafikiri experience imeshaonyesha kwamba kuna mambo inabidi ushare.
Yeah.
Kwa hiyo na wote tumekubaliana kwamba kuna umuhimu wa kushare kwa sababu tumeona madhara. Ukiangalia takwimu za suicide rate wengi inawapata wanaume.
Yeah.
Okay.
Watu wanaokufa na kuumia kwenye violence wengi ni wanaume. Watu wanaofungwa jela wengi ni wanaume. Watu ambao ni drug addicts ni wengi ni wanaume. Kwa hiyo yote inakuonyesha kwamba kuna kitu hakipo sawa hapo kwa sisi wanaume. Kwa nini sisi ndio ukitafuta mateja wengi ni wa kiume, wahalifu wengi ni wa kiume, watu wanaokufa kwenye ajali wengi ni wa kiume, watu wanaofanya violence wengi ni wa kiume. Kwa hiyo ina maana kuna kitu inabidi kama wanaume ulimwengu wetu tuangalie tuwe salama. Na Good Boy ni wimbo ambao kwa ujumla wake ulikuwa unajaribu kufundisha kwamba kuna vitu vingi kwenye maisha, lakini jaribu kupay attention kwenye vitu ambavyo ni vya msingi.
Oh yeah.
Sasa.
Nafikiri hicho ndio kitu ambacho ni kigumu pia kwenye maisha kila siku, kwamba wazungu wanasema to attend to things that matters. Yani unawezaje kupay attention kwa vitu ambavyo ni vya msingi katika dunia hii ambayo ina vitu vingi? Ndio I think Good Boy ilikuwa inajaribu kusema hapo. Na mimi mpaka leo naamini kwamba ukipay attention kwenye vitu vya msingi unaweza kuwa salama kwenye vitu vingi.
Sasa.
Yeah.
Promoter kutoka Iringa sasa hivi pale anakutaka mheshimiwa ukatumbuize. Inabidi azingatie vitu gani ili uibuke kwenye show hiyo?
Siwezi sasa hivi kufanya kazi yote ya mkataba kwa sababu tayari mimi na mkataba mwingine.
Hata kakimeo tu kale kachakatu chaka uchape zaka upotee.
Oh yeah.
Ukiwa na shughuli fulani ya vijana na nini, Tunaweza kaja, lakini sio shughuli ya kibiashara. Kwa sababu shughuli ya kibiashara inahitaji commitment. Ukiwa unaenda kwenye shughuli ya biashara lazima mtangaze, mfanye nini.
Yeah. Mm.
Sasa mimi siwezi kuwa kwenye commitment.
Nataka ni hapo hapo kwenye sanaa na kurudisha nyuma kidogo. Zamani wakati tunamsikia Nikki wa Pili, Joh Makini, watu wengi walikuwa wanatamani sana kufahamu zile story ambazo zilikuwa zinapigwa kwamba Nikki wa Pili anamwandikia mashairi Joh Makini. Na of course,
Lakini Joe alisha clarify hiyo. Hiyo ilitokea kwenye wimbo wake wa Niaje ni Vipi. Ndio wimbo pekee ambao nilimwandikia.
of course. Okay. Sasa natamani kufahamu kwa sababu story zilikuwa ni kubwa mpaka leo kuna watu bado wanaamini vile. Nataka kufahamu ile ilikuwa inakukata ama inakupandisha kiasi gani?
Hapana, unajua kwenye mambo ya sanaa, utangazaji, DJ na nini, ukishakuwa mtu unajulikana, yaani unaweza kukutana na story zako mpaka mwenyewe ukasema hii ni inanihusu mimi kweli au mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya story ambazo ukishakuwa unajulikana,
Okay.
Oh yeah.
ukishakuwa kitu kikubwa ni rahisi kuattack, ni rahisi kusema chochote dhidi yake.
Kabisa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo ni story ambayo mimi niliona tu ni mambo yanayoambatana na muziki.
Swala la kizushi mheshimiwa. Ukikutana sasa hivi na Nikki Mbishi utamwambia nini?
Nikki Mbishi mimi na yeye nishakutana mara nyingi tu.
Okay.
Mimi na yeye, unajua Nikki Mbishi mimi na yeye kwa kweli personal hivi hatujaikuwa na hatuna shida yote.
Tofauti na ile ambavyo watu wanaangalia mpaka leo.
Ile ni conversation tu ya sanaa, ni mazungumzo ya kisanaa na ni mazungumzo ya kuchallenge greatness. Umenielewa bana? Nikki Mbishi naona okay, wewe unaitwa Nikki na mimi naitwa Nikki. Kwenye hii ringi yetu ya uniki tuna uzito upi?
Tuonyeshane nguvu, si ndio?
Kwa hiyo ni mazungumzo, ni ile ni art conversation, lakini personal issue mimi na Nikki hatuna any personal issue. Na mimi na Nikki nakumbuka kwa zamani somehow tulikuwa pia marafiki, kwa naongea sana hata kwenye simu na nini.
Oh yeah.
Lakini unajua mambo pia ikitokea kidogo na media zikichangia na nini, tension inaweza ikawepo.
Mm.
Lakini mimi sio tu na Nikki, mimi na tamaduni. Na I think kwa mfano recently nimekuwa nikicatch up sana zaidi, kuna sehemu tunakutana, tunasikiza muziki, tunaongea mambo mengi. Kwa hiyo ile ni conversation ya sanaa na ni vizuri mambo panapotokeaga ushindani ibaki hivyo. Ni kama Simba na Yanga, ni conversation ya kimpira,
Sure.
Mm.
na siku zote kutofautiana sio kugombana, na njia bora ya kutofautiana ni kutofautiana na kuheshimiana.
Sure.
Sawa sawa.
Unajua kwamba sisi tunatofautiana, msingi wa tofauti yetu ni kukuza kitu. Mimi naamini labda tofauti kati ya mimi na Nikki au changamoto zetu zilikuwa ni kwenye kukuza art, lakini haihusiani chochote na sisi personal. Mimi kwa mtizamo wangu ndio huo.
Ile Nikki wa Pili ile maana yake nini?
Second born, mtoto wa pili kuzaliwa.
Ah, kumbe basi washikaji zangu ndo wanaongeza dot kutoka kwenye Nikki Mbishi, anasemaga ah, mimi wa pili kwenye game.
Hapana.
Mara yako ya mwisho umeenda studio kurekodi lini?
Mimi nimerekodi tu nikiwaga weekends. Mimi ni rafiki sana na Dave Macodes. Na Dave Macodes ana studio. Kwa hiyo nikiwaga studio pale, yaani kunaweza kuwa kuna beat tu kaingiza mistari kadhaa, lakini si ya serious recording. Kuna nyimbo za Weusi mbili nimetia verse. Sasa sijui kama watazitoa au watazitoa.
Hiyo ni wao, sio wewe tena.
Hiyo ni wao.
Haupo kwa maana yake mkubwa umesema hapa ufanye agreement na sijui kufanya show na vitu kama hizo. Kwa pale ile Weusi kampuni maana yake hamna mikataba pale.
Unajua Weusi kampuni bana, sisi tuko very flexible.
Mm.
Yaani tunaangalia, tunaenda na muktadha unavyoenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi stake kubwa ya biashara iko kwa mikononi mwao wao. Wao ndio inabidi wawe waamuzi wakubwa. Sasa yani wao kwa sababu kama ni faida ya kwanza utapata George Lodice kuliko mimi.
Okay.
Kwa hiyo kama ni hasara ya kwanza utapata George Lodice. Kwa hiyo kwenye kuamua mambo ya biashara mimi nitakuwa kama sasa hivi mshauri, lakini wao ndio wanakuwa waamuzi namba moja.
Mheshimiwa, kuna vitu unatamani kufanya sasa hivi ukiwa kwenye nafasi ambayo uko nayo kwa maana ya serikali, lakini pia kama msanii, na vinakuia ugumu sana kuvifanya, yaani unatamani sana, pengine ni vitu gani mfuatiliaji anataka kufahamu, pengine interest zile?
Mimi napenda kusoma sana. Nasema kazi yangu sasa hivi ni nyingi, kwa hiyo inanipunguzia muda wa kusoma.
Okay.
Kusoma vitabu, kuongeza kisomo, kufanya vitu gani?
Yes. Soma vitabu. Mimi kila wiki huwa na kitabu nasoma.
Okay.
Okay, mimi always huwa nasoma. Yaani ukifungua simu yangu hapa, nikifungua utakuta nilikuwa nasoma kitabu hapa.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakipenda. Kitu kingine ambacho ningependa kufanya sasa hivi hapa, labda nizungumzie Kibaha kidogo.
Mm-hmm. Kwa kweli ungezungumzia Kibaha kwa kweli, kwa
Yes.
Yeah.
sababu mnafanya kazi nzuri, hongera sana.
Yes, na mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana Kibaha.
Nimekusikia ukiwa unaongea kwamba oh yeah.
Na kwa sababu kuna mengi, labda nitazungumzia tu upande wa viwanda.
Mm.
Kwanza sisi pale tunatengeneza mji wa viwanda na biashara unaitwa mji wa Kwala, ambapo tumetenga ekari 300,000.
Okay.
Na katika ule mji kutakuwa kuna viwanda, usafirishaji na biashara. Kwenye upande wa viwanda sasa hivi tuna Mwekezaji anaitwa Sinotan anatengeneza kongani la viwanda. Sasa hapo sijui watu wengi wanafahamu kongani la viwanda ama industrial park ambayo itakuwa inachukua viwanda 250.
Na lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili inahusika hapa.
Okay.
Kongani kwa kifupi ni kwamba ukienda Kariakoo unakuta tayari kuna maduka wameshajenga frame au Sinza frame zipo.
Yeah.
Kwa hiyo kongani la viwanda ni eneo ambalo miundombinu ya kwanza, miundombinu mama ya viwanda ipo.
Okay.
Kwa hiyo mwekezaji wa kiwanda akija anaanzia step sema ya pili.
Safi.
Kwa hiyo tuna kongani ambayo sasa hivi ipo katika ujenzi na jamaa pale.
Viwanda vya kutengeneza bidhaa tofauti au moja?
No, tutakuwa na viwanda, tutaanza na viwanda 250.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na line ya viwanda vya nguo, viwanda vya madawa, viwanda vya cosmetic kama sasa kuna kiwanda cha cosmetic kimeshaanza, viwanda vya madini, vifaa vya ujenzi, viwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa kwa ajili ya viwanda.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo tuna target kuwa na ajira 200,000.
Okay.
Na kwa sasa hivi vitu ambavyo vimeshafanyika vikubwa.
Maarifa namuona akiondoka kwenye mziki. Makofi kwa Kibaha jamani, makofi kwa Kibaha. Makofi, makofi mengi.
Kibaha finest.
Kwa hiyo kwa sasa hivi katika mji wa Kwala vitu ambavyo vimeshafanyika tayari, bandari kavu ujenzi wake umeshakamilika pale.
Yes. Safi.
Tumewekeza bilioni kama 38. Na sasa hivi tunakuwa tuna uwezo wa kupokea na kushusha container 3,000 kwa siku. Kwa hiyo 30% ya mzigo wa bandari ya Dar utashukia pale.
Mhm. Okay.
Lakini pia tumeshajenga barabara ya zege ya kilomita 23 nafikiri kutoka Vigwaza mpaka pale, ambao Mheshimiwa Rais amewekeza kama bilioni 38.
Mhm.
Tuko tunaweka mradi mkubwa wa maji, sasa hivi tuna supply lita milioni 1 kwa siku. Lakini pia ukiacha hiyo, upande wa halmashauri pia tumeanza kupima viwanja. Hata kama wewe unaweza ukaja, kwa sababu fikiria viwanda 2500, au watu wataishi wapi?
Okay.
Watanunua wapi? Watakula wapi? Watalala wapi? Watasafiri na nini? Kwa hiyo kuna fursa, sababu ni mji mkubwa. Na pale ule mji wetu umepitiwa na reli ya SGR, lakini pia pwani reli ya Tazara imepita, na tumewekeza sana pia kwenye umeme.
Okay.
Kwa hiyo na wakati sisi hii fursa inaendelea, nikwambie tu tulishakuwa na wafanyabiashara zaidi ya 70 wametoka India wamekuja kwa ajili ya kuangalia. Tumeshakuwa na delegation kutoka China, na currently tuna makampuni zaidi ya 70 yameshaonesha nia.
Mhm.
Hiyo ni industrial park moja tu inaitwa Sinotan. Tuna nyingine ambayo ni ya Watanzania wamewekeza trilioni 3 inaitwa Modern Industrial Park, na hiyo itakuwa inachukua viwanda 200.
Okay.
Na huko tunazungumza karibu tena kama ajira tena 100,000. Kwa hiyo nataka niwaambie watu kwamba Kibaha is the future.
Kibaha the future.
Na sisi tunasema future ya Kibaha ni ya sasa hivi.
Wawekezaji wote wa Tanzania wazawa tunaruhusiwa kuja kuwezesha.
Current kwa mfano nikwambia tu kwa Kibaha mjini sasa hivi tuna viwanda vipya vinajengwa, viwanda vipya 17.
Okay.
Nitoe mifano labda viwanda viwili. Kiwanda labda cha King Lion ambao jamaa wanawekeza bilioni 160, watachukua kutakuwa na ajira zaidi ya 3,000. Alafu tuna kiwanda kingine cha wajamaa wa Nile ambao wao watakuwa wana ajira karibuni 1500.
Mm.
Kwa hiyo nitaka niseme kwamba na share his news kwa sababu watu wafahamu na waanze kupay attention.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mwingine atafikiria kwa maana ya ajira, mwingine utafikiria kwa maana ya logistic kwamba hivi viwanda na bidhaa zake zitatokaje viwandani kuwafikia wateja.
Yeah, kabisa. Mhm.
Mwingine unaweza ukafikiria kwa maana hivi viwanda vinatumia aina gani ya raw material wewe ukasupply.
Kabisa.
Mwingine ukafikiria kwa maana ya huduma za kijamii, au watu wote wataenda kwa shule, hoteli na nini.
Chakula, yeah, shule, yeah.
Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na uchumi ambao ni mkubwa na complex. So wito wangu, tufungue macho, tutizame Kibaha.
Mhm.
Fursa.
Tuitazame Kibaha. Tuseme ni kuanzia lini sasa vitakuwa viko active?
Tushaanza nikizungu.
Kwa hiyo sasa hivi Kibaha watu waendelee kutolea macho.
Bandari kavu imeshaanza.
Okay.
Hapa ninapokuambia sasa tuna viwanda 17 vinajengwa.
Mhm.
Ukiacha hivyo tayari tu Kibaha sasa hivi tuna viwanda karibuni 100, zaidi ya viwanda 300. Tuna viwanda vikubwa zaidi kama 100. Kongani la viwanda ya Sinotan viwanda vimeshaanza. Kama juzi nimeenda kutembea, tuna kiwanda cha kutengeneza vipodozi kimeshaanza.
Okay. Sawa sawa.
Kuna kiwanda cha mbolea pale Kamaka kimeshaanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina happen, na kama watu wengi hawatafikiria haraka, the moment utakuja kujua, utakapokuja utakuta vitu vingi watu walishamaliza.
Da.
Yeah.
Tafadhali sana macho yawe wazi, tuangalie Kibaha kuna nini.
Sasa tutaweza kuendelea na maswali yenu mengine.
Sisi kwa siku ya leo nafikiri tunamaliza hapa kwa sababu tuna ratiba nyingine ambayo ni ndefu.
Sawa sawa.
Burudani na Kibaha vipi?
Nashukuru sana.
Nimeona marathon tarehe 11 mwezi wa 11, eh?
Ijumaa mosi hii tunafanya Coastal City Marathon round ya pili, na malengo yetu tunataka kuboresha wodi ya mama na mtoto pale hospitali ya Tumbi.
Oh yeah. Okay. Nimesikia mafanikio ambayo mmefikia kuhusiana na mama na mtoto, vifo.
Yes. Hatuna kabisa.
Ni 30,000, nafikiri utapata ile kiti ya kukimbilia, utapata na medali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nataka niwaambie jamani, karibuni sana Coastal City Marathon Season 2 Jumamosi.
Sasa hivi wasanii gani unawasikiliza sana Bongo Flava kuimba?
Se wengi.
Watano tu nitajie.
Watano, labda niseme ngoma zangu ambazo ni kali sana sasa hivi.
Okay.
Yeah, itakuwa poa zaidi.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu Feki,
Oh yeah? You're happy?
Lady Jaydee mambo matano.
Ndio?
Hizo ni ngoma ambazo nafikiri ziko juu sana, zisikiza hizo ni za waimbaji.
Yes.
Watu. Nimesema nitaje nyimbo tano.
Tano.
Watu Feki, Lady Jaydee, Joh Makini, Bobea. Ngoma Darasa mpya pia inaitwa nini ile?
I don't care.
I don't care.
I don't care.
Yeah.
Ni ngoma kali. Kuna watu pia wao wanawasikiliza tu, Young Lunya, Conboi, yani hao ni maboys wangu.
Yeah.
Yani whatever, kwa sababu wako hot, chochote wanachokigusa mimi nasikiliza.
Safi. Asante.
Jinako na ndugu zake wa mapiano wameamsha sana.
Yeah, mimi nataka nifahamu hapo hapo pia tumalizie hapo Lesa. Namna ambavyo muziki una switch unapendeza nao kwa maana ya kwamba wale watu ambao walifanya muziki wa hip hop wanaenda kuswitch na nini.
Mimi nafikiri hiyo ni sifa ya muziki wa Bongo Flava, lazima tuikubali kama ni muziki
Okay.
Jinako na washikaji zake.
ambao una adapt na ndio maana unaishi.
Okay.
Sasa kuna miziki mingi bolingo, kuna wakati ilikuwepo inapotea kwa sababu inabaki tu bolingo.
Okay.
Tuseme kama Bongo Flava ingeamua kukaa pembeni isubiri mpaka mapiano iishe, ingekuwaje?
Kwa hiyo si kitu cha ajabu tukisikia mheshimiwa siku moja akapiga mapiano.
Bongo Flava ni sifa ya muziki wa Bongo Flava ni ku adapt. Weusi tushasema sisi ni vizuri flow, hatuna pattern.
Masuala ya.
Wewe hatuna formula.
Buri.
You never know.
Mheshimiwa, asante sana kwa time yako.
I say nawashukuru sana.
Imekuwa ni baraka sana kuwa nayo kwa siku ya leo.
Amina, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Hey.
Haya bwana, si bado tupo hapo na